Hatutakuacha Milele. That composition by the late Kakai of Kilimambogo Boys is a very iconic composition. And whoever played it actually has talked to some of us. So it is in that spirit of building one strong nation, recommitting ourselves to the ideals of who we are as a people, as a nation, that we have been holding consultations as of now as united opposition, mainly opposition parties who have presented candidates for the November 27th by-election. And in this case, the three parties, the Democratic Action Party of Kenya, Wiper Patriotic Front, and Democratic Citizens Party, DCP. So we've been consulting between ourselves, and we realize the contest before Kenyans, the choice they're going to be making on 27th is really between the proponents of one term na wale wengine. So tunaona kwamba hii campaign ambayo sasa imeanza, na tunashukuru wenzetu, tuanze hapo. DCP walikubali kwamba kwa upande wa Mbeere North watamsupport na sisi zote tu support candidate Bwana Karish, candidate wa chama cha DP, Democratic Party. Vile vile kwa upande wa Malava, wenzetu wa DAP Kenya, wenzetu wa DCP vile vile wakiongozwa at that level kwa DCP ndugu Senator Malala na wenzake Mheshimiwa Gavana Natembeya na wenzetu Eugene Wamalwa wakakubaliana, wakazungumza mazungumzo ambayo sio rahisi. I can tell you that. To get a candidate to say, okay, I agree, I gave him the example of what I did when we were proposing Baba's last attempt in 2022. When I remember in Jacaranda, at Jacaranda grounds, nikasema for the third time and unconditionally, I was prepared to support Raila Amolo Odinga. And that decision was not easy, but it really had serious implications. The results is what we know. I don't believe Raila lost and Mother, but the jury is still out there. Okay? Now that is, some of these decisions are important. These candidates in these three, Malava, Mbeere North, Magarini, and of course we have candidates in Kasipul, Kabondo, and Unguja. In fact, Wiper has a very strong candidate in Unguja. But we didn't, my friends here did not suggest candidates in those places, so Wiper is on the ground very strongly in Unguja. But these three constituencies are also key, and we therefore have agreed as follows.
Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa khulimanya mutsotso musebe khwenya khube kura ya Baluya hanjerekha khulonende Bajaluo. Hiyo tuko na mpango maalum na Seth, tutahakikisha kwamba Batsotso Bakabras nimukhube kura ya Seth, khandi Bajaluo bakhube kura ya bina ya Seth. Bana beru mirembe, mulakhupira Seth kura. Hiyo ndio sababu yetu ya kipekee yukhuleri hanu.
Kandi kosi kakhubola nikhumulomba tsa mutembeletse mioyo mukhube kura nomuyanzi. Ikura shonyala khukhuba nobula ikura tawe. Utie asubuhi wewe kijana, saa hii wanasajili wapiga kura. Utsiba kwa kura asubuhi, kesho hiyo kura ndio utatumia tarehe 27 kuhakikisha kwamba Seth Panyako ni MP. Yene yali na abana yakora, usiwe na wasiwasi. Shindu shikali nende shitambulisho matukhu kanu nukhubi kura shikhubanga nende yikadi yikura tawe, nowinje nende shitambulisho ai kompyuta yakhutambua unapiga kura. Nenya khumukhubira asanti muli bandu basubirwa tsikura tsia Kabras tsiosi, tsikura tsiosi khura ninzia mubunge manya khulimanya senator nenzo nyolanga murio muno khuba asanti. Ubere nalanu abe nashibahatishanga nitapika huku ama huko, hata kama haupendi Seth, tafadhali tafadhali, mimi siwezi kutembea na mkora. Vile unaona Seth ndio mwenye mimi nimeshikana mkono, ni kwa sababu ni mtu ya ukweli, mtu ya kutegemea. Seth is a health professional. Yeye ndio anasimamia manases wote wa Kenya. Mtu hawezi kuwa kwamba amefaulu kulinda wanases wote wa Kenya mzima mamilioni, alafu ashindwe kulinda watu wa Kabras. Ne khabieru bandu bamalaba khunyoli candidate mulayi unyala khukhonya khusundi makhuba keru katsi imbeli. Mwami Seth lutsitsa mubunge ko ya CDF. Niliambia Mheshimiwa Malulu Injendi kwamba kuja karibu ni kuonyesha mambo ya Ishivakala, mambo ya Ifwetere, mambo ya Matende, mambo ya Mheshimiwa Soita alikuwa anapangia hawa. Mheshimiwa Soita amepangia hawa wapigaji kura. Mtoto mdogo anaenda PP1, PP2, class 1, inambidi atoke hapa aende mpaka Imatende. Aliti Ilunyinya. Batoto ba Mulanu, mfanye bidii, muachilie shamba. Mheshimiwa ako na pesa atanunua. On day one, I want us to have a school here. Ishivakala Primary School. Balanu uli tayari wenya khwana mulimi. Karibu. Mundu nabana lanu tayari mwenyako anataka kutoa shamba. Thank you. Karibu mheshimiwa. Abalio. Sasa waheshimiwa wawili wametujoin. Mheshimiwa Edgar Busieka na Mheshimiwa Cleophas Malala watamsalimia. Nilikuwa ninasema hivi, kama kuna mtu yeyote hapa mwenye anaweza kuja hapa mbele aseme kwamba wakati Seth anaanza kazi tarehe 28 baada ya kushinda kura atatupatia hapa shamba, ukuje nikupatie lunch yako uende nayo. We want to start practical things. Kuna mtu mwenye atatupatia shamba? Wapi huyo? Nani huyo atatupatia shamba ya shule? Nani huyo? Ehe. Watoto mwakanga hata asubuhi mwenya school. Msakulu wenya kumba mlimale. Mshiera mbona kuno? Fungua hapa hiyo mlango Linda. Fungua hapa. Mama kanyaga hapa. Kanyaga hapa ukuje. No, kanyaga ukuje juu. Kanyaga hapo. Bas. Ulangwa wina.
Mimi naitwa Milka Kahinga, natoka hapa Shivakala, kwetu ni Chimoi. Mimi naitwa Milka Surungai, ni Vero Mutobo. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi niko hapa na mashamba mawili, moja iko hapa kwa ghorofa, hiyo ndio mimi nayafikiria kuitoa, nibaki na moja ili watoto wetu wasiende mbali. Wamama, mimi tena pia niko mama mchane, huku tunakunywa maji chafu ya Ihaba, hata hatujui tutaenda wapi.
Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey.
Bwana Yesu.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mama nenda basakhulu, vijana tuko na watoto wanasumbukana hapa wa boda boda, tuko na wale ambao wameenda shule, wengine ni walimu wamesoma, wengine ni wanasi hawajapata kazi. Bwana asifiwe. Hapa Shibakala tunasumbukana kuona hatuna dispensary, hatuna stima. Tunataka mtuletee hapa stima.
Aya. Abandu beru bakabrasi nende batsotso beshibakala. Si tumepata shamba? Mwenye shamba anaitwa nani? Ebu panda juu. We are very practical. Sasa huyu mama kwa sababu ametupatia shamba, mheshimiwa ajenge shule. Ebu nishikie hii mic, my son. Mama ni mjane, kwa hivyo leo mpaka lunch akule kutoka kwa mheshimiwa Seth Panyako. Shilingi 1000. Mungu ni mwema. Mama, tulia tulia, pana kuwa na wasiwasi na. Tumepata shamba hatujapata? Thank you mami. Yes. No, waende na mama. Basi sasa hii kelele yote ni pesa. Sikia vizuri. Yako kupitia kwa NHIF wachane nayo. We want that anza kufunga hospitali zetu, akina mama washindwe kuzaa Waluhya wengine. Ni furaha yangu Mheshimiwa Malala na kiongozi yake Busieka. Edgar amekuja mbele yenu kumwambia leo asubuhi peupe kwamba kura zake zote.
Mubere bandu balayi Khalwale, Senator Malala, Governor George Natembeya, Eugene Wamalwa nende viongozi bosi bashiluya nibambora bari ekura ino ni omunandi versus omuluya. Mulamburanga eliye lya Farouk kichira niye candidate wa serikali simanyire murio nende opposition.
Seth. Vandu vakhusukumenja na amani. Farouk anyole 16. Wina alaba nafurire kura. Ne kama Muluya sikhulaba nikhukwire. Sunda mukulu na sengalo shawe nao. Asante. Asante. So kirasmi naunga Seth mukhono makhuba kana bene abapanjira kama mwanda kwa khurulaho kumumbakano sumala mwanda kwafwana nalakaende Seth nabolari niyenjirari nana kenako niko makhuba kalare imbeli. Yes, Seth alabale, lakini shomulakhorakho tsene shilala. Asante sana.
Haya, awand muli moyo. Amaofu. Furahia sana. Nimefurahia sana kukuja hapa leo kuwaona. Wamechukua ekari 7000. Mtu Mluya anaogopa kuua mtu. Mtu Mluya hata maiti ikiwa hapa anaogopa. Mimi siwezi endelea ambao wakiona vijana wetu wakiandika vitu kwa mtandao wanatuma mapolisi usiku na scheme. Kwa nini unyonge kiuza mask? Anauza. Mtu anakuja anampiga risasi kwa kichwa jamani. Kama huyu jamaa William Ruto akiwa president term ya pili atakutoa suruali utembee shekeni. Wewe kana wako. Nyama. Niseme nisiseme? Wamejenga hapo gorofa na pesa yetu ya CDF yetu ya Malava. Daktari. Alafu anapiga picha anadanganya sasa madaktari wako Malava. Na Musalia anapiga makofi. Unajua Musalia na Weta anaitwa bure na kabisa. Moja, hawa jamaa wamefika pale Butere. Msimame na huyu Seth Panyako. Muko tayari? Mtihani. Ni kwa hii maneno nimeongea tu. Mkipata zote nne naongeza. Mkianguka tu hata mmoja. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na sura ya Muluya.
Mtapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote, mkianguka mmeenda nyumbani Butswa. Wewe Butswa. Swali ya mwisho, leo hii mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo. Basi mmepita mtihani yote kabisa. Afadhali na kondoo. Sasa nataka kuchukua fursa hii niwakaribishie mtoto wetu, ndume yetu, kijana ambaye anaenda kutoa na kukomboa Luhya, Seth Panyako.
Hey. Abantu banje mulembe. Bandu basanze Kabarasi mulembe. Bandu basanze Kabarasi mulembe. Mubera balamu. Muyanzire okhulola. Ate siniyanzire sana. Lyokhuranga asandi kure omwamba mwaka 2017. Sindakalukhana khusunga endi asandi ta. Isungile endi asandi ingozile. Asandi kure mwambe sasa 2022. Mwambe zikure zinyingi sana. Engozo khusunga endi asandi. Basi lyokhuranga nenya khusunga endi ninde obuyanzi bukali sana khubana bulano. Esye namanya endi shibala shabatsotso shino. Abami bakhaba muno somukhonyanga obulayi tawe. Enywana mbule sikulu ita. Nduna mulakendi nendi fwete. Ndasunge and nendi mbyakana. Nasunge endi numunjira shebunge namumbashile skulu ano khwira Memorial Academy. Sinasunge ndio. Kwa hivyo mama unda lona sasa shebunge shindu shokhuranga nokhwitsa khwikhale neyasi khulise nebei CDF ikule omukunda khumbashe shina esukulu okhurula nasari asi ajui CBC waziri ajui hata Ruto mwenyewe ajui. Bana befulembe mubula dispensary ifwetere ta ita clinic ita, lakini sina sukuma kube nende shina health center. No have the health center numumbao.